Hata wenye wheelbarrow wenyewe wataitoka waiwache. The second thing I want tusikizane tafadhali, because I want to be very direct. The second thing, mimi kama Ndindi Nyoro na wafuasi wangu kutoka leo nimeingia chama inaitwa People's Party of Kenya. Jambo la tatu ndio tuendelee vizuri. The third thing, I am glad that the membership of the People's Party of Kenya wamenipea nafasi na wakanieleza tukifanya mambo ambayo tunafanya kwenda mbele, wameniuliza kwa sasa tuongoze hiyo maneno, na mimi nimeitikia hiyo mwito. The third thing, as all the membership of the People's Party of Kenya, we have today joined the opposition. Haya, tulie. Tulie, tusikizane kwanza. Tusikizane kwanza. Jambo, the other point I want to request the Kenyan people. Tunasikizana? Mkiangalia viongozi wale watapeleka Kenya mbele from next year, I also ask humbly the people of Kenya, muangalie pia People's Party. Pia wao wako na viongozi wanaweza shikana mkono na wengine na tukomboe Kenya August of next year. I also want to say this. I have taken time to consult almost all the opposition leaders. I have sat down with Peter Munya. I have sat down with Honorable Martha Karua. I have sat down with Honorable James Orengo. My brother Sifuna is my brother. I have sat down with Honorable His Excellency Rigathi Gachagua. I have sat down with Honorable Kalonzo Musyoka. I have consulted even many others I could have forgotten. In fact, I want to confirm to you, I have had almost a year-long consultation with most of them, including almost for a whole year, Honorable Dr. Fred Matiang'i. And therefore, I want to say this, in all the people's tours, that is the People's Party tours, all the aspirants of the opposition are invited. Anytime. Wewe kama unatoka chama ambayo ni ya kukomboa Kenya next year, iko katika one chama yote ambayo inasema hii serikali imedhulumu wa Kenya ya kutosha, na kwa sababu ya hiyo tamu yao ni moja peke yake. Ukisikia People's Party iko kwenu, unakuja tunakupea nafasi because we are all brothers and sisters. Na tutaangazia sana mambo ya kutrain aspirants katika People's Party. Aspirants wote wanasimama chama na katika diwani or MCAs, wale wanasimama katika MPs na zinginezo. I'll be at the forefront of offering them advice and mentorship and trainings so that as we recalibrate our country even up here, we also have credible leaders in our wards, in our constituencies, and in our counties. So I am for one united Kenya. All Kenyans, we cannot leave you behind. I'll be going across Kenya to many areas. Haswa, mimi nitaenda Uasin Gishu County, na nitaenda Nandi County, nitaenda Bomet County, nitaenda Elgeyo Marakwet, nitaenda Kericho.
Mnanitazama nyinyi wazazi wangu, kaka zangu, dada zangu, mimi ni kijana yenu. Mnajua kazi nilifanya tukisaidia hata rais mwenye amekalia kiti, na mkaniambia mimi ni kijana yenu. Nitakuja kuwaeleza kwa nini after tumefanya hiyo kazi yote, kwa nini tunaenda kidogo tu Mheshimiwa Rigathi Gachagua anarushwa nje, tunaendelea kidogo Ndindi Nyoro nje, tunaenda kiasi Mheshimiwa Mohamed wa kule Pwani. Hayo mambo yote nitakuja kuwaeleza, kwa sababu tukifanya hii jambo lazima tusikizane, na nataka niwaeleze kwa kinagaubaga, because even you are our brothers and sisters. Tukikomboa Kenya tunawahitaji, na nimetaja hizo counties kwa sababu niko wako kwa roho yangu sana, na niko na jambo ya kuwaeleza, niko na jambo hapa ya kuwaeleza. Tushikane mikono wote na hizo kaunti zote, kwenda Pwani, kwenda North Eastern, kwenda Nyanza, Mount Kenya region zote, hata zile sitataja, tushikane mkono.